Oh yes, bwana, karibu sana. Hii ni Saduka TV. Kama bado hujasubscribe, unaweza kufanya hivyo hivi sasa kuhakikisha unapata taarifa zetu zote kutoka hapa Saduka TV, kuanzia michezo, burudani hadi news mpaka udaku utazipata kwa uzuri kabisa na kwa undani kabisa. Bado lile sakata la Steve Nyerere pamoja na wasanii wengi ambao hawajakubaliana na uteuzi wake wa kuwa msemaji wa shirikisho la muziki Tanzania linaendelea kushika kasi kwenye mitandao ya kijamii. Tunaona Diamond Platnumz ajitokeza na kupinga wazi wazi kuhusiana na uteuzi huo wa Steve Nyerere, ambapo aliweza kuteuliwa na msanii kuwa mwenyekiti, msemaji wa shirikisho la muziki Tanzania, lakini Diamond ameweza kuibuka na kupinga uteuzi huo waziwazi. Diamond anaandika hivi, anasema serikali ina nia njema sana ya kukuza sanaa, ila inatakiwa kuwa makini sana na watu wanaoteua kusimamia nyanja mbalimbali katika sanaa tasnia zetu, maana watu hao wanachokifanya ni kuidhalilisha taifa na kufanya taifa letu lionekane halina weledi. Akamtag Fid Q akasema, mbele ya cameras unatabasamu, ila najua peke yako unajuta na kujua kuwa umejivunjia heshima kubwa ulioijenga kwa muda mrefu. Wewe ni icon, usikubali kupoteza legacy ulioijenga kwa maumivu na jasho, kisa mihemuko pasi na kutumia fikra. I got too much respect for my brother Steve Nyerere. Tunaheshimiana na siku zote amekuwa akinisupport kwenye mambo mbalimbali. But come on, but kuna mengi anaweza kuyafanya kwenye kulisaidia taifa tena vyema zaidi. Msilazimishe kumweka sehemu ambayo nyie wenyewe mnajua kabisa si sahihi, especially kwa muda huu ambao tuna kazi nzito ya kupeleka kazi zetu kwenye ushindani wa kidunia. Huyo ni Diamond Platnumz ambaye ameweza kukomelea msumari kuonesha kuwa hajakubaliana na uteuzi wa Steve Nyerere kuwa msemaji wa shirikisho la muziki Tanzania. Oh yes, niko makini sana, nitaendelea kukuletea update zote kwenye muziki, tasnia ya burudani, siasa, michezo na hata udaku. Usisahau kusubscribe.